Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.
Oh yes, kama kawaida, kama kranga zani, kama ni time nyingine tena ambalo tumekuja kuanza na fourth page zani kama hivi. Tupo na Ladies leo baada ya third page ambapo tuweza kumcheki gentle fulani hivi msanii kutoka pande za Tabora. Nipo tena Tabora na maeneo ni Skanda zani, kama nimekuja kufanya exclusive interview tena na already za mwanadada mwingine anayefanya vitu kama hivi. So before wakati naendelea, fanya kusubscribe ndo issue muhimu. Check hapa hivi down kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza hapo, kuna kengele pia, bonyeza hapo ili kusudi kwamba notifications zote zitakuwa zina happens kila day, zitakuwa za make errands, unapata unakuwa wa kwanza kuzigeti zile news zote. So kama hivi, au sio bwana? Mambo shwari.
Poa. Shwari kabisa.
Can I act like you kwamba nahitaji na mimi niongee sasa, twende sambamba, niongee sauti kama yako eh?
Aha. Kwanza hapa unafanya interview kwa sababu kuna wengine tulikuwa naangalia hapa hawajui unafanya interview na nani.
Oh yes. Ah, wait, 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 wait. Unajua mimi kuna kitu nataka nifanye na leo mtu anayetazama Worldwide Double B, unajua nataka nifanye kitu cha tofauti.
Yeah.
Before hata hujajitambulisha unaitwa nani, nahitaji unajua hadi kuja una kitu fulani hivi ambacho ni amazing. So nahitaji uimbe kama kidogo hivi alafu ndo tuendelee sasa, yani utaendeleza moja kwa moja useme unaitwa nani, upo Tabora by the way, kwa sababu tupo Tabora, alafu useme unafanya mziki gani na mtu aelewe, alafu ndo tuendelee na mambo mengine. Yep, come on.
Nimeanza safari ya penzi na wewe, sikatishe. Mungu mwema Baba, bari yatufikishe.
Yes.
Yeah. Mi binadamu nakosea, kitereza usihuzunike. Yeah. Milele mwana Baba, nikifa unizike. Tash Queen baby hapa, aka Queen of Music.
Mashallah. Yes.
Ah.
Tabora, hii ni Tabora of course. Ni branch ya Tabora ndio inajibrand hivi. So TASH QUEEN, huyu hapa ni TASH QUEEN, nipo naye leo kwenye Double B ya WorldWide Online TV. Labda TASH QUEEN, muziki wako paka sasa before sijaendelea na kingine, umefikia wapi? Stage gani umefikia? Ukiachilia mbali na nyuma miaka iliyopita 2017 na mingineyo mingi, umefikia wapi muziki wako?
Nashukuru mziki wangu katika hatua ambazo nilikuwa natarajia kupiga, kikweli nimefika hatua nzuri. Mpaka this time kwamba nyimbo zangu zinapigwa mpaka Clouds na vyombo vingine pia, ambapo kwa wengine bado uwezo huo hujafika, au ni harakati fulani ambayo niloifikia na malengo ambayo nilikuwa nahitaji kuyafikia au kile nilichokuwa nimekipanga kukifikia.
Yes. Yes. Okay.
I mean kwamba nimeanza kukifikia japo si sana, lakini nimekaribia kukifikia.
Yes.
Kwa na hatua nzuri tu.
Labda TASH QUEEN, wewe kama wewe mziki gani unaokubali? Umeona kwamba unafanya ngoma nyingi ikiwa kuna Sikomi cover, umeona ukiona Siri cover, lakini pia kuna Hello You As You. So wewe mziki gani unaokubali kati ya mziki ule ambao ni wa cover audio ama cover video na hii miziki ambayo inakuwa ni ya kwako mwenyewe special eh?
Nakubali sana kazi zangu mwenyewe.
Kazi zako mwenyewe.
But kwamba cover nazofanya ni kazi ambazo zinazonitambulisha na si kwamba zinazonitambulisha kwamba wengine hawanifahamu, hapana. Bali kwamba ninapenda kufanya cover kwa sababu ni kitu ambacho ninachukua nimekipenda au yani kimenigusa, kama vile Sikomi, kama vile Siri.
Yes.
Kwa ndio maana niliamua kufanya cover, lakini mziki naofanya mimi naupenda mno kwa sababu ni mziki ambao naimba tofauti kuliko wasanii wengine.
Labda kwa mara ya mwisho nyimbo yako ya mwisho kuitoa ilikuwa ni lini? Labda ni mwaka huu hapa na ni lini?
Nyimbo yangu ya mwisho kuitoa ilikuwa ni mwezi wa 4 ambayo inaitwa, ukiachana na Hello, kuna nyimbo nyingine ambayo nilitoa ambayo nimetoa ni audio peke yake ambayo inaenda kwa jina la Uache.
Mwezi wa 4. Yes. Yes sir. Basi po walivyosema hello nikakumbuka kuna kitu fulani. Mimi nahitaji kwanza tuanze na hello. Ukicheki hello, hello nimecheki. You are with the Parable Nation yet?
Yeah.
Of course. So kwenye Parable Nation, kama Parable Nation nikicheki hello pale kama Oscar Parable amehusika pale, nimemuona kuna maeneo fulani kwa anaongea na simu, labda which ama kuna reason behind hadi yeye kuonekana pale, ama kwa sababu gani hadi yeye akaonekana kwenye video ya hello?
Ni mapenzi tu kwamba nilipenda iwe hivyo, na ukiachana ni hivyo ni kutokana na jinsi mpangilio ulivyopangwa kutoka mwanzo, kwa sababu kila kitu huandikwa au kila kitu hupangwa.
Yes. Yes sir. Of course.
Yeah.
So means kwamba unaposema hivyo, vipi kuhusu na director? Yeye ndo alilikubali hilo ama vipi ulipanga kama wewe ukampa maoni mwenyewe kwamba iwe hivi?
Siwezi kuongelea hilo kwa sababu mimi nilishoot video kwamba siwezi kuongelea hilo kwa sababu sikuhusika sana, ila yote wanaojua management yangu pamoja na usimamizi mzima, kwa sifahamu kuhusu hayo.
Yes sir. Yes. Vipi basi poa, ulijisikiaje kipindi ambapo umetengeneza cover ya Siri ambayo ameimba Rayvanny na Nikki wa Pili? Ulijisikiaje pale ambapo uliona kwamba Nikki wa Pili amelipokea ile swala vizuri na kama amekupa kama much shout sana?
Kwanza nilifurahi kwa sababu ni kazi nilifanya kazi nzuri, na ndio maana paka mwenyewe ilibidi ai support kazi ile kwa sababu ilikuwa ni kazi nzuri ambayo hata mwenyewe pia ilimtouch.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo yani nilijisikia vizuri sana.
Vipi mliendelea kuwasiliana nini baada ya kitu kama hicho kuona kwamba amekupa mashavu nini ya nguvu?
Yeah.
Mawasiliano kwa hapa na pale hapa usio?
Ah, yapo.
Labda TASH Queen, kuna simu imedondoka eti. You can take it. So TASH Queen, labda wewe kama wewe Parable Nation kama Parable Nation mlikutana vipi, likuweje kweje hadi mkapatana, labda ama mlikuwa marafiki na Oscar Parable nini, ama kuna kitu ambacho walikufuata wenyewe maybe eh?
Kwa sasa siko tayari kuzungumzia kuhusu hilo.
Ah, no.
Yeah.
Hem, subiri, upo kwenye lebo, upo kwenye lebo. So kama upo kwenye lebo, yes.
Yeah, nipo kwenye label, yeah. Nipo kwenye label ya Parable Nation, lakini kuhusu kwamba kuzungumzia ilianza vipi nini, hapana.
Kuna muonekano fulani hivi madada wanaupenda kuwa nao. Vipi wewe kama wewe unahisi kwamba so ukiangalia kwa Tabora, unajua Tabora kuna wasanii wengi, right? So wewe kama wewe unahisi ni muonekano gani ambao msanii kama msanii ambaye anahitaji kufika ngazi fulani kubwa sana anahitaji awe nao, tukiachia mbali na mavazi na nini, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuwa ni kila siku watu wanavijua.
Cha kwanza kwanza ni nidhamu, yani heshima. Ukiachana na heshima pia utulivu pia na yani sijui niseme vipi, lakini kwamba nidhamu ndo kitu cha msingi kuliko vyote. Pia yani sijui niseme vipi, lakini ni hivyo tu.
Labda wewe kama wewe Hero, nikicheki location nini zilivyo vile nini, labda ukicheki na pia na siri nini na sikomi cover, labda hizi location kwa Tabora ni naona, unajua kuna locations zinajirudia rudia ukicheki kwenye video za wasanii wale wengi, labda ni sehemu gani ambayo ni maarufu na ina location ambazo ni nzuri zaidi ukicheki, ambapo wanapenda kufanyia wasanii wale wengi waliopo Tabora?
Sijafuatilia sana kuhusu swala hilo, lakini nadhani wengi hupenda kufanyia nanili wapi game pale sehemu zingine zingine kama vile Tabora Hotel pale, lakini ukiachana na hivyo mi.
Game. Yes.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu, kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide